Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa vihifadhia taka katika eneo la Mikocheni mkoani Dar es Salaam umepelekea uchafu kurundikana kwa muda mrefu, uchafu ambao unatoa harufu kali, hali inayopelekea kero kwa wananchi. Wakizungumza, wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa huenda vihifadhia taka hivyo vimeibiwa na kwamba mamlaka ziangalie namna ya kuweka vihifadhia vya plastiki na sio vya chuma.
Light vile vingekuwepo, sidhani kama watu wangekuwa wanaweka mauchafu ovyo ovyo. Sababu vile vilikuwa vinasaidia hata mtu akitoka na uchafu huko, sawa, anakula hindi au kopo nini anatupia kwenye dustbin. Lakini sasa hivi inakuwa ndio naona kama hivi inakuwa sehemu, yani mtu anakuja popote anakuja anaweka matakataka.
Tangu hizi nani dustbin za kuweka taka zimetolewa, mazingira yamekuwa machafu sana. Hata pia ukiangalia sasa hivi unaona mitaa imechafuka, mateja wengi wanasababisha wizi sometimes. Kwa hiyo mimi kama cha kushauri serikali, ningeomba tuweze kurudisha zile dustbin ili mazingira yaweze kuwa masafi.
Tuendelee na Kurasa. Kaya 58 zilizoathiriwa na mvua ya upepo mkali iliyonyesha Septemba 6 mwaka huu katika kata mbili za Ilemela na Shibula wilayani Ilemela mkoani Mwanza na kusababisha baadhi ya nyumba zao kuezuliwa, zimeomba wasamaria wema kujitokeza kuwasaidia ili waweze kurejea katika maisha yao ya awali. Wakizungumza baada ya Kurasa kutembelea eneo hilo, wakazi hao wamesema mvua hiyo ya upepo iliharibu vyakula, mavazi na samani za ndani, hali iliyosababisha kurudi kwenye umaskini.
Toka nje kwenye muda huo huo nikaona wingu limetanda sana wima huu wote huu. Nikarudi ndani nikamwambia mke wangu kwamba huko kumebadilika huko. Lakini haikuchukua hata dakika 10 tayari upepo umeisha ukafika. Upepo ulipofika ulikuja upepo wa kasi sana na manyunyu yakiwemo.
Ilikuwa ni patashika. Tulikuwa yani hatujiwezi hata kusema kwamba utafanya nini. Ile mvua ilikuja vibaya na watoto wakawa humo ndani, yani ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Hatukuwa na unga ulikuwemo ukaroana kila kitu, hauna kitu chochote, lakini viongozi wetu walitushika sana, walitufariji sana.
Tumewaambia wananchi na nimewatangazia wasikate miti kwa sababu miti imetusaidia sana. Ukiangalia eneo hili lina miti mingi, lakini bahati tumewaambia tuendelee kupanda miti na tunawakaribisha na wadau wenye miti ili watupatie miti tupande, ili kuondoa janga ya upepo, kwa sababu miti inatusaidia sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya mkato ya Kimara kuelekea Tabata Segerea mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali iweze kukarabatia barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili iweze kurahisisha shughuli zao za kiuchumi. Wakiongea na Kurasa wamesema kuwa barabara hiyo imekuwa ikiwachelewesha kwenye shughuli za uchumi kutokana na ubovu uliodumu kwa miaka mingi.
Yaani ni barabara mbovu kiufupi. Ikinyesha mvua inakuwa ufanyaji wetu wa kazi, kwa sababu si kazi yetu ni bodaboda, tunakuwa tufanye kazi inavyotakiwa, tunapata shida. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, tunaomba serikali wangetutengenezea barabara.
Ni barabara ambayo inasumbua sana, ni barabara ina changamoto sana, tunaumia sana, tunapata tabu kama madereva. Ni ombi kubwa tusikilizwe na serikali, tutengenezee barabara hii, ndio kikubwa tunaweza kusema hivyo, maana barabara ni changamoto, kifupi changamoto tu haswa kweli.
Hii barabara imekuwa ni kero kubwa sana. Hasa saa hizi naweza sionekane kama ni kero kipindi cha jua kidogo, lakini kipindi cha mvua ni kero, ni kero. Na special pia hata kama tukisema kwa kipindi cha jua, napo hii barabara ina vumbi, ina vumbi na vumbi. Kama mnavyoona kama sasa hivi tunatembea, lakini vumbi tumechafuka kwa sababu ya hii barabara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.